Muoji maswali kama utakuwa na swali lingine lolote.
Naam.
Yes. Mimi alafu hilo aweze kutujibu kuhusiana ndio.
Sasa mwenyekiti, mbona unaondoka tena?
Tuulize na mtu mmoja mmoja.
Sasa tutaingia kwenye mambo ya conversation ambazo sioni kama ziko healthy.
Ndio.
Si tuna balance.
Hapana. Nyie endeleeni.
Tubalance sisi.
Mimi nimeshazungumza kwangu. Sasa endelea.
Tutamuuliza sisi.
Yeye anaondoka.
Yeah, kama anaondoka aondoke, tutamuuliza sisi.
Kwani tumemaliza?
Kama tujamaliza tumalize naye aondoke.
Basi hapo mwenyekiti akae tuendelee.
Mwenyekiti kaa tumalize.
Au hutaki kumsikia akiwa anaongea?
Hayo mambo sasa tutakuwa tunafanya vitu sivyo.
Tutakuwa tunatengeneza necessary.
Kwa sababu inawezekana naye pia anataka kutoa maoni hapa.
Maoni atatoa kiasi.
Atatoa
Wakati yeye anatoa maoni yeye akusikika hapa.
katika oda sahihi.
Tusifanye namna hiyo.
Basi hayo tutampigia.
Tumalizane na chairman alafu tutazungumza naye.
Tutampigia peke yake.
Tutampigia.
Wala
Mi
Tusitengeneze kitu ambacho hakipo hapa.
tusitengeneze drama ambayo
Mimi na
Haina sababu yoyote.
kwa sababu unajua lengo la kumuita hapa
Kwa sababu kama wanataka kwenda kubishana watabishana kwenye vikao vyao.
yeah.
mwenyekiti, sisi tunataka tupate uhalisia wa mambo. Na hapo ameeleza, lakini kinachokwenda kutokea sasa, naona kipindi chetu kisije kinatengeneza migogoro tena ndani ya klabu ya Simba.
Yes.
Ndio maana mimi nakwambiaje Mkai, iko hivi, tuzungumze na mwenyekiti, tukiona
Ndio. Ndio.
Tumalizane naye
tumemalizana naye aondoke.
Ndio.
Tutamuuliza Magoli.
alafu wengine tutazungumza nao.
Sawa? Tukiona tumemalizana naye tuondoke. Mmemtaja hapa Kapuya.
Rage pia.
Tutamtafuta, atazungumza mchango wake, tusitengeneze conversation hapa.
Ndio.
Watu waanze kujibishana, tusitengeneze hiyo kitu.
Sawa.
Wao mwenye Magoli na mwenyekiti watakutana kwenye vikao vyao, watajibishana huko.
Yeah.
Sisi tumepata upande huu, tupate upande mwingine.
Na
Tutawauliza wao kama tulivyowauliza huyu. Sawa bwana?
Sawa.
ikiwezekana Jimmy, hata kesho pia Magori naye tukamwalika ili apate muda mrefu naye wa kuzungumza.
Akitaka kuja aje hapa. Airtime tutampa airtime ya kutosha kabisa. Lakini tusilete watu wawili hapo wakaanza kubishana, no. Hiyo sio sawa.
Bana, hatari.
Mimi
Tuko sawa, tuko sawa.
Haya, naomba uliza swali.
naomba niulize.
Kama unavyosema patamu hapo.
Patamu sana.
Mimi naomba kuuliza kitu kimoja kwa sababu nimeona pia kimeleta shida sana mitandaoni huko na kwenye vijiwe huko vya wadau. Swali langu ni kwamba kwenye mikutano mikuu hii iliyopita ya Simba wakiwa wanasoma budget, kuna muda mhasibu pale huwa anazungumza kwamba kiasi kadhaa, I mean mwekezaji atatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya matumizi haya na haya na haya, especially mara nyingi zaidi wanazungumzia kwenye eneo la usajili. Sasa mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba taarifa ambayo inazungumzwa pale na uhalisia wa mambo ndani ya taasisi ni vitu viwili tofauti. Mimi nachotaka kufahamu ni kwamba zile fedha ambazo Mohamed amekuwa akizitoa mara kwa mara, nyie kama taasisi mnazitreat vipi? Ni kama mchango au ni kama madeni?
Sasa hilo utamuuliza mwenyekiti wa bodi ambayo inapokea hizo hela.
Mwenyekiti wa bodi. Sawa sawa.
Mwenyekiti wa bodi.
Mimi binafsi leo nataka nizungumzie masuala yanayohusu Simba Sports Club.
Kwa sasa bado kumbe unaitambua hii bodi iliyopo kwa majibu hayo mwenyekiti.
Nilisema nini awali hapo?
Unatumia busara mpaka hapa mlipofikia.
Sasa tatizo liko wapi?
Sasa mpaka hapa tulipofikia, kwa nini haya mambo yasiwe wazi mapema tu? Maanake kama mgogoro unatengenezwa.
Hakuna lilojificha hapa, kwanza nani ambaye anasema kuna mgogoro? Yaani mgogoro ni upi? Mimi naona kwamba kuna hitilafu tu ya mitazamo, lakini hakuna mgogoro wote.
Na hiyo ni
Na sasa
Na ndio maana nikasema uteuzi wa wajumbe wa baraza la wadhamini wa Simba Sports Club, hakuna uchaguzi, kwa maana kwamba hao watu wamechukua fomu wakagombea.
yeah. Yeah.
Hakuna, yani wote wanakizi sifa, na mtu ambaye ana objection dhidi ya mjumbe yoyote tumewaambia watu andikie ili tuweze kulifanyia kazi hilo jambo, na hiyo room ipo muda wowote, sio lazima iwe leo. Sasa tatizo liko wapi? Na huyo ambaye anasema mimi naleta migogoro, mgogoro upi?
mwenyekiti,
Na mimi nimekwambia kwamba kuna hatua ambazo serikali imezituelekeza lazima tuzifuate ili kuweza kukamilisha transformation. Mohamed mwenyewe kila siku yuko anxious kuona kwamba hili jambo linakwisha.
Ndio.
Sasa tunapochukua hatua za kulimaliza, hao ambao wanasema sisi tunatengeneza mgogoro ni upi?
maisha katika uongozi ndani ya klabu yanaenda kuwa vipi?
Maisha mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Ni tofauti za mitazamo ambazo hizo zipo siku zote na tunatafuta namna ya kuziendea. Kunapotokea tofauti tunaweka sawa, lakini masuala yanayohusu interest za Simba yanabakia kuwa ziko vile vile. Lakini kitu ambacho na mimi nataka ili jambo lisimame na liwe sahihi kabisa na kila mmoja alielewe, hakuna mgogoro wowote ndani ya klabu ya Simba, na wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba Wasije wakamtafsiri mtu hasa mie kwamba nina nia sijui ya kutaka kumfukuza mtu, sijui kumpindua mtu au kufanya nini.
Yeah.
Hizi ni taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Klabu kama ya Simba haiwezi kuwa haina bodi ya wadhamini, na masharti ya kuitisha bodi ya wadhamini si ya kwangu, ni masharti ya serikali ambao ndio wanatusajilia, na sisi wenyewe ndio ambao tunaweka pressure kila siku, kamilisheni mchakato wa transformation. Tunakamilisha taratibu, mwingine anasema kwamba mimi sikuarifiwa, mwingine anasema sijajua, mimi sikuelewa utaratibu wa kufuatwa
Sasa na
Hamuoni kwamba mnawavuruga wanachama?
sana. Yani ni unnecessary. Yani kwa nini mtu aone kwamba yeye ana mamlaka? Nimewaambia hapa hiyo ambayo imetolewa notice jana kwamba bodi, mwenyekiti wa
Nani huyo?
Mkutano ni batili.
bodi amesema bodi inakaa leo. Sasa jana yeye amepata wapi hayo maelezo? Huyu aliyetoa hiyo notice ya kubatilisha ni
Ya kubatilisha.
Manake ameamua mwenyewe.
maamuzi yake au ni maamuzi ya bodi?
Kama
Kwani
Yaani hilo sasa ni swali
na kitu kingine,
Jeff?
ambalo wewe unatakiwa ujiulize kwamba maamuzi aliyoyatoa kubatilisha ni ya kwake au ni ya bodi. Bodi ilikaa lini? Bodi sema kikao ni leo. Lakini zaidi ya hapo tunachoenda kukiendea ni nini? Nia ni kuunda Simba iendelee kukamilisha transformation au tuzuie isiendelee? Kuna watu labda wanaonufaika hii hali ikiwepo iko ina wibblings kwamba hii inayumba hivi inayumba hivi, na wao wananufaika, ndio maana wanapigania.
Na ulifika hatua
Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, wana Simba hawa hawajui.
Ala, wanapaswa
Huko nyuma watu walishatengeneza document kusema kwamba Simba imeuzwa. Zipo, wapo, itafika wakati tutawasema.
watu gani?
ambao wengine
si hata kuna mahojiano alihojiwa akasema moja kati ya vitu ambavyo ni vya thamani kwake kuwahi kuvinunua ni Simba Sports.
Ile nadhani investor kwa sababu
Kuna swali nyingine?
ya
unanunua Simba Sports hela unampa nani?
Na kitu kingine hapa
Mimi mwana Simba sikupata hela mbona?
swali lipo. Uliza tu. Kima swali.
mimi sitaki kuuliza, lakini nachokifikiria mimi.
Mimi nalo swali.
muulize mwenyekiti maswali ya wewe kutoa ufafanuzi takuuliza sisi.
Mimi maswali.
Wewe muulize mwenyekiti.
Kuna kitu nataka niongeze kwenye yale aliyozungumza kidogo, kama siruhusi sawa.
Haya, twende karibu.
Ah, basi sawa, karibu karibu karibu.
Mnaruhusiwa kama.
Umemuuliza kuhusiana na swala la migogoro ndani ya taasisi.
Yeah.
Ndio maana nikasema mimi kwa ninachokifikiria, haya mambo yote yanatokea kwa sababu huu mchakato ukikamilika, nguvu ya upande wa wawekezaji, nguvu kwa upande wa Mohamed, kama ataingia tena kwenye huu mchakato, nguvu yake itapungua, itakuwa tofauti na mwanzo, kwa sababu hakutakuwa na mwekezaji mmoja tena, na wawekezaji kuanzia watatu.
Tutakuwa kuanzia watatu.
Kwa katika nguvu ya maamuzi wa kidilute share, yeye atakuwa hana tena nguvu ya kuamua kila kitu.
Hayo ni maamuzi ambayo bado hayajafikiwa, na hayo yatakuja kufikiwa huko mbele baada ya kukamilisha hizi taratibu, kwa sababu maelekezo na mwongozo wa serikali, hatua inayofuata baada ya kupata wajumbe wa baraza la wadhamini, tuta dilute sasa zile share zote zilizokuwa za Simba Holding ambazo zina shareholder mmoja, I mean watatu, na mmoja akiwa na share yeye as an individual, zitarudi sasa kwa Simba Sports Club.
Ndio maana nasema mchakato ukija kukamilika.
Tutadiregister ile kampuni. Ikishakuwa deregistered, then hao wajumbe wa baraza la wadhamini ndio ambao wataingia kwa niaba ya Simba, kwa sababu katiba hii inatoa mwongozo, wajumbe wa baraza la wadhamini ndio wanawakilisha wanachama kwenye masuala yote yanayohusu mali za Simba.
Okay.
Mali za Simba sio majengo tu, hata ile nembo yenyewe ni mali.
Okay.
Sasa hatua hizi zote zitaenda kufuata baada ya haya kuwa yamekamilika.
Sasa
Sasa hivi hapa tunajaribu kuzuia hatua muhimu,
Kwa hiyo mwenyekiti, kipindi hiki chote kuelekea huko, katiba hiyo ikiwa inaendelea kwenye kutumika kwake, matumizi, maana yake kwamba nyinyi mtaendelea kuwa na busara tu kuendelea kuihold board kwa busara.
na ndio maana hata ambao wananielekezea mimi kidole kusema kwamba mimi nasababisha mgogoro, kwani mimi nimekuwa mwenyekiti kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Miaka 6 almost.
Yeah.
Nimefanya kazi na Salim, nimefanya kazi na Mohamed. Sijawahi kuwa na mgogoro mimi na mtu yoyote. Mimi huwa sigombani na watu.
Okay.
Kwa nini nigombane na mtu? Na mambo mengi ambayo yanafanyika, lawama za wanachama zinakuja kwangu mimi. Lakini nasema kama mimi nikireact, ina maana kutakuwa na pande zinazovutana.
Mvutano. Yeah.
Ndio maana mambo mengi yanafanyika. Kuna watu wanaleta wachezaji hao ambao wanasajiliwa sio na nini. Mohamed si anasema anatoa hela. Muulizeni hizo hela huwa ananipa mimi?
Mbona sasa unatoa tuhuma hapo mwenyekiti? Ni kama unawatuhumu.
Sitoi tuhuma, nasema
Anasema tu kwamba apewi yeye hela.
No, anaweka rekodi sawa.
ukweli wa mambo jinsi ilivyo. Mimi nasimama, nisikilize kwanza,
Kwa mazungumzo ya mwenyekiti, huyu ni mzee wangu na ni mtu mzima, tunamheshimu. Kwa mazungumzo yake ukivuta tafsiri kwa haraka haraka ni kwamba ndani ya Simba wenyewe kwa wenyewe mawasiliano yao sio mazuri.
sitoi tuhuma.
Sasa hiyo tafsiri yako.
Hapana, sio hivyo. Hiyo tafsiri yako. Nilichosema mimi nakubali kusimama katika msingi wa kusema kwamba twende tufike vizuri.
Yeah.
Maamuzi mengine yanafanyika hayajapitia kwenye board, lakini baadaye tunaenda tuna reconcile, mambo yanakwenda. Na ndio busara ya kuendesha taasisi.
Na labda kwa kuweka
Sasa unajua
Sasa mzee kama
Lakini sasa kila mtu akiwa ana react kutoka kwenye
kwa nini nasema mawasiliano sio mazuri?
yeah.
upande wake, tutakuwa na confrontations.
Amefika hatua ametamka kwamba kuna machawa.
na
Wapo,
Sasa machawa si wapo, mbona mpaka rais wa nchi amewahi kutaja machawa.
we mwenyewe unao, we una machawa.
kingine mzee kama
Mtu ambaye ana machawa mimi tu. Kuna watu wana machawa, wana mapapasi,
Hata mimi sina chao.
kingine mzee kama
wana ruba, ndio wanaozunguka mitandaoni huko kuandika maneno ya uongo.